Hakikisha tarehe 10 Juma.
Tarehe 10 umeangalia kwa hii hapa.
Ahlan. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Nashukuru. Asante, asante, asante. Hali zenu? Ahlan. Ahlan. Salam vipi hali? Ahlan.
Kigogo
Maili matatu
Afadhali kwa nakimbilia mzee hapa.
vijana watakaopatia maili matatu vijana, utupatie kidogo, wafurahi kukuona bwana.
Ahlan. Ahlan. Salam, salam sana.
Mzima bwana.
Mambo sawa.
Twasikia raha kukuona bwana.
Sote, sote, sote.
Tumefurahika sana tena.
Sote. Alhamdulillah.
Karibu Malindi bwana.
Asante sana.
Karibu sana feel nyumbani hapa.
Wallahi nikija mara pili nitakusudia kuja kwenye maskani yenu inshallah. Sasa hii nitakukimbilia mzee wetu mwenye baba.
Inshallah.
Sijui kama nitamkuta inshallah. Sawa jamaa?
Usijali karibu.
Okay. Asanteni. Okay, asanteni. Sote, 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 sote. Tuko sawa sawa. Asante. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni vijana wetu hao wa Malindi walikuwa wanisalimia. Ahlan, ahlan. Anakuja kufanya ziara mwenye hapa. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni vijana wetu hao wa Malindi, tukiwa leo tarehe 10 Jumatano, nimekuja kumfanya ziara mzee wetu mwenye baba kama kawaida. Ni wengi ambao, asalamu alaikum, ni wengi ambao wataka kujua hali yake. Basi nikasema nimefika Malindi, nitakuwa sina budi kuja kumtembelea kwanza. Mimi mwenyewe pia natamani, siku nyingi sijamuona. Nitafurahi nikimuona tupate kujua hali yake, na siku nyingine inshallah nikija nitawakusudia vijana wetu wa Malindi, nitawakusudia vijana wetu wa Malindi wa mabodaboda ambao wako karibu na nyumbani kwa mwenye baba. Sijawahi kukutana nao, sijawahi kuwatembelea maskani yao. Mara nyingi tukija tunawatembelea vijana wetu wa sokoni. Yalla, hodi, labda kuna mtu. Hodi. Wa alaikum salam, vipi hali? Hali yako na? Alhamdulillah, shukuru. Ala shukuru, ngoja usingie. Usingie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, alhamdulillah, tumefanikiwa kwenda kuonana na mzee wetu mwenye baba, lakini hatukuweza kuzungumza mengi. Naja. Hatukuweza kuzungumza mengi kwa vile kuwa yuwapumzika, kwa vile kuwa nimemkuta kwenye mapumziko, lakini waendelea vizuri alhamdulillah. Moja katika malengo mengine makubwa ni kuja kupata dua zake alhamdulillah. Kwa hivyo tuendeleeni kumwombea Mungu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wametuita
Kama mkombe hapa ama kule ndani.
wametuita halwa, kuna halwa. Assalamu alaikum. Vipi hali zenu? Mambo sawa? Asante. Ahlan. Asante. Ahlan. Assalamu alaikum. Vipi hali? Mambo sawa? Tuko kwenye halwa hapa sasa. Ni mpya lakini. Ni mpya. Manake sijawahi kuona duka la halwa hapa. Vipi hali bwana? Mambo sawa? Inshallah khair. Tutapitia kwa makini.
Jamani,
Ya.
Si nionyeshe.
Ndio mwanzo kuliona hili duka hapa ubavuni mwa nyumba ya mzee wetu mwenye baba, duka la halwa.
Ewa. Naam. Naam.
Labda katika mji huu wa Malindi, ukitaka maduka ya Zen Halwa utaipata hapa peke yake au kuna na sehemu nyingine?
Ah, hakuna sehemu nyingine hapa.
Ni hapa hapa.
Kwanza
Oh, na je, muna maduka mengine labda Mombasa, Lamu?
hapana, bado
Hamujapanua?
hatujapanua. Naam.
Oh,
Mwanzo tumeanza hapa.
mashallah. Kwa hivyo Mtu akitaka ana harusi yake ana
Hayo harusi basi ndio mambo yetu hayo.
na huwa mwatia kwenye vipaketi mkebe.
Naam, kwenye vikebe vile vidogo vidogo. Naam. Na kuuza pia vile vikebe vidogo kama lozi huwa tunauza 65 na plain 55, 55.
Oh, mashallah.
Na bado kuna nyingine, kuna cocktail, kuna simsim tunafanya pia.
Oh, mashallah.
Kuna paka sukari guru pia tunafanya. Bora ni order tu.
Okay, nani halua peke yake au kuna na vitu vingine?
Halua na achari pia, zingine huja pia labania.
Inshallah Mwenyezi Mungu atilie baraka.
Inshallah. Hatuko karibu na mzee sio? Si hapa tume
Tumemtembelea mzee.
naam.
Mashallah.
Ukuona saa nyingine upita, ukuona mara nyingi pita pita hapa.
Yuendelea vizuri. Yuendelea vizuri.
Halua vipi mwonaje?
Huoni ninavyoshuka? Anaiteremsha tu.
Naam. Naam.
Jamaa karibuni.
Barakallah, barakallahu fikum.
Wa alaikum salam. Ahlan. Ahlan. Mambo sawa? Tafadhali. Alhamdulillah.
Mzee.
Wewe. Hajambo, endelea vizuri alhamdulillah.
Zungumza sasa kidogo eh.
Naam?
Sasa zungumza vizuri sio?
Azungumza vizuri mashallah.
Tia leo tena.
Azungumza vizuri mashallah. Mwenyezi Mungu atufuatize kwenye nyayo zao.
Amin ya rabbil alamin.
Kila ukipambana nao maneno mazuri tu, maneno ya dini tu, maneno ya taalimu. Alhamdulillah. Kiingia ukikaa na yeye utapata faida.
Kabisa. Ndio inavyotakikana.
Huwa.
Kama una baya utakuwa mbaya. Hadithi ya Mtume sema, mfano wa mwenye kukaa na mtu mzuri na mwenye kukaa na mtu mbaya ni kama mfano wa yule mwenye kuuza mafuta mazuri. Ukikaa na mtu mzuri ni kama umekaa na mtu mwenye kuuza mafuta mazuri. Ukikaa na mtu mwenye kuuza mafuta mazuri, ima utanunua mafuta mazuri ufaidike nayo, ama atakupaka mafuta mazuri ukirudi nyumbani huku wanukia vizuri. Si umekaa na mwenye kuuza mafuta mazuri? Na ukikaa na mtu mzuri ni hivyo hivyo, ukiondoka utaondoka na mazuri. Na ukikaa na mtu mbaya ni kama kukaa na mtu fua vyuma yule. Ima atakuchomea nguo zako, manake akipiga ile chuma hivi ile au atakuteketeza.
Au atakuteketeza.
Ushaona? Au utanuka moshi. Au utanuka moshi. Kwa hivyo mujalasatu salihin ni kitu kizuri sana. Na ndipo watu tukiwahimiza watoto wetu msikae na watu wabaya. Ukikaa na watu wabaya utakuvuta kwenye ubaya. Ukikaa na watu wazuri utakuvuta kwenye uzuri. Jamaa, mmeshukuru.
Haya.
Shukrani, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awafungulie inshallah.
Amin ya rabbil alamin. Sawa sawa sawa.
Inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.